Bwana, bado tupo maeneo ya kujidai ya mzee wa shuka, mzee wa mashuka na shuka lake ambalo shuka hili ndio lienda nalo mpaka South Africa.
Ah, sio hili.
Sio hili.
Kuna shuka la ushindi.
Shuka hilo linakuwa la ushindi.
Yaani hilo linakaa ndani tu alitoki.
Hilo linatoka siku ya matukio.
Yaani hili linatoka siku ya matukio. Hili linatoka mechi za Tanzania. Yaani lakini mechi za kimataifa lina shuka lake.
Kwa hiyo hata mechi ya Al Ahly tutegemee shuka hili au hilo?
Yaani utaliona lile lingine.
Ah, hilo lingine.
Ile utaliona, hilo huwezi kuliona.
Haya, juzi hapa ulikandwa goli 3-0 na umesema hapa kuna beki kisiki, beki hatari Ibrahim Bacca. Alikuwa wapi au ulikuwa uchochoro siku ile?
Alikuwepo ile isipokuwa kwamba ule ni mchezo. Angalia kwamba nimefungwa lakini najipa imani. Yaani na furaha zote. Hivi unajua umefungwa alafu una furaha. Hivi wewe ujue wewe ni mtu hatari sana ujue. Hivi yani wewe yani sawa kwamba umefiwa na mkeo alafu bado unafanya sherehe. Yaani ulikuwa na sherehe alafu umefiwa na mkeo alafu unaendelea na sherehe.
Si hatari hiyo?
Yaani ujue kwamba wewe ni kauzu.
Ndio kitu ambacho anachopitia Yanga sasa hivi.
Yaani ndio maana kwamba sisi Yanga yani tumefungwa lakini hujasikia mtu akilalamika. Lakini angalia wengine. Angalia wengine. Yaani nasema hivi, waliandamana kwa Mangungu. Sasa hivi wanaandamana kwa Mo, wanakuja kuandamana kwa Sunderland kwa ajili ya jezi.
Kwa ajili ya jezi zimefanyaje sasa?
Kwa ajili ya jezi. Jezi zao. Yaani wanaandamana nakwambia. Bahati nzuri mimi huwa nikiongea huwa sibahatishi. Yaani mimi nikiongea kitu kinaenda kama kilivyo. Yaani wale kwa jezi zile wanaandamana wanamfuata Sunderland.
Wanamfuata Sunderland.
Kawapiga.
Kawapige.
Kwanza hamna mtu atakayenunua zile jezi. Na kwa mwenendo huu.
Lakini jezi zenu za
Kwa mwenendo huu. Ah, hakuna atakayenunua zile jezi.
nasikia jezi zenu za Yanga kuna kipengele kimeandikwa Simba mnyama mkali.
Naomba uniambie kwamba kitu kimoja, jezi utakapo, kwa sababu jezi bado haijaanza kuuzwa.
Tarehe 30 tunaiona.
Tarehe 30 inaanza kuuzwa. Naomba uikague jezi yote afu utaniletea majibu. Ukikipata hicho kipengele ni 50,000. Yaani ukikipata kipengele kwamba yupo 50,000. Na kama yupo basi takuwepo 1 plus 5. Yaani kama takuwepo ni 1 plus 5.
Maana tumeona pale kuna picha ina trend kwamba jezi ya Yanga imeandikwa Simba mnyama mkali. Nikasema kulikoni tena, ngoja nitamuuliza mzee wa shuka.
Ah, lazima kwa sasa washajua washakosa vya kuongea. Lazima wapate cha kuongelea ili waonekanike kwamba jezi zetu kwamba zipo kama, yani sisi tunatoa jezi quality. Sasa angalia tarehe 30 hiyo jezi inavyogombaniwa.
Sawa, mzee wa shuka, tuliona kuelekea katika mchezo wa Simba Sport Club pamoja na ASEC Mimosas. Nyuma siku 3-4 zilizopita walikuwa na hamasa za kutosha. Walikichafua kote, tulitembea Vingunguti, tukaenda Magomeni, kila sehemu tunazurura na Simba pamoja na Kispika. Nyinyi upande wenu nyinyi Da Young Africa mpaka sasa hivi mnaelekea kwenye mechi kubwa, lakini hamasa hamjafanya. Nini shida? Budget au kitu gani?
Yani sio kwamba budget, yani Yanga haina shida na hela. Yani wewe angalia tu kwamba lile bango watu wameingia udhamini milioni 20. Lile bango watu wameweka mzigo milioni 20. Bango tu, yani lile bango 1 plus 5 watu wameweka mzigo milioni 20. Alafu sasa sisi tunakosa hela. Ila isipokuwa kwa sisi promo yetu, mimi naongea. Sisi promo yetu ni zile goli 3.
Ha?
Promo yetu ni zile goli 3 tulizofungwa.
Ndio promo yenu.
Ile ndio promo yetu, ndio itasababisha watu waje uwanjani kwa ajili ya kuja kumuua Al Ahly.
Kabisa.
Yaani si promo yetu ni zile goli 3. Sisi hatuna masuala ya kispika sisi.
Uone kama mashabiki watakuwa wamesusa kutoka na timu yetu imefungwa 3.
Sasa sisi kuna shabiki yote umemsikia akiongea kwamba mimi sisi tumefungwa au sisi tunasusa? Umemsikia mwana Yanga akiongea? Sisi wana Yanga ni watu wenye akili zetu, ni watu wenye uelewa. Kwenye game kuna mambo matatu, kuna kushinda, kuna kusare, kuna kufungwa. Sisi tumelizika na matokeo. Tumelizika na matokeo sisi.
Mmelizika na matokeo.
Sisi tumelizika na matokeo. Tunajua hayo mambo yapo. Alafu ukiangalia kwa Yanga kufungwa, yani ndo kuipa starter. Yaani ukiifunga Yanga ndo umeipa starter. Wewe angalia tulivyofungwa na EF. Tukasema kwamba hizi hasira zinaishia kwa watu wengine. Niliwaambia toka mapema, nikasema hivi, kufungwa na EF tumepata kidonda ambacho hakiponi. Kila tunapokutana na mtu tunaangalia kwamba yale maumivu bado yapo, yani kama vile tumefungwa na mtu aliyepita juzi. Kwa hiyo kila atakayekatiza mbele yetu ni kichapo, toka mechi na Azam, toka mechi na Geita mpaka na Simba, tunatoa kichapo tu.
Lakini kwa tathmini unavyoona RC Belouizdad pamoja na Al Ahly, yupo unamuona kiasilimia kithamani yuko juu Kimichezo?
Ambo kati ya nani na nani?
RC Belouizdad pamoja na Al Ahly.
Na Al Ahly. Sisi hatutaki kujua kwamba hapo nani si yuko bora kimichezo. Sisi tunachoangalia kwamba ni kufocus na mechi zetu, kwamba atakaye kuja hapa atoki. Unasikia? Awe juu kimichezo, awe chini kimichezo, awe kati kimichezo. Akija hapa hakuna mtu atakayechomoka.
Akija nyumbani?
Yaani atakaye kuja nyumbani hakuna mtu atakayechomoka. Tuna pointi zetu 9, huyu mwingine mpumbavu tunampiga nje ndani.
Al Ahly.
Medeama.
Medeama.
Medeama tunampiga nje ndani. Yule pale anakuja anakufa hapa. Al Ahly, Al Ahly naye anaenda kwenda tunaenda kusale kwake.
Kule anaenda kufa wewe. Al Ahly hapo anakuja anakufa.
Al Ahly hapa anakufa. Yaani hiyo haipingiki. Yaani hiyo haipingiki. Ujue Yanga imekuwa ni timu ya kuogopwa sana. Kwa sababu yani wanayanga tumeshashikana mikono hivi.
Ndio.
Tumeshikana mikono, yani hatuachani mpaka kieleweke.
Mpaka
Mpaka kieleweke. Yani tumeshikana mikono. Ndio maana kwamba tulifungwa na EF, hakuna mtu aliyeongea. Tusi tukafungwa na hizo goli tatu, kwa sababu tumefungwa hizo goli tatu, yani zile ndo zimetupa starter kwenye klabu bingwa kwamba tunaenda kufanya kitu. Tunafanya kama msimu uliopita tulifungwa na Monastiri, lakini tukafika mpaka finali. Sasa wajiandae.
Sasa wajiandae.